Mmesimikwa goli 4. Unacheka kidharau, mmejipata.
Raha ya kucheza na watu wa Bukoba hii. Unajua Bukoba, ukicheza na watu wa Bukoba kidogo raha yake inakuwa kama hivi, tumeloana. Tumeloa na mvua.
Maji tu ya mvua
Ni maji tu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ligi kuu Tanzania bara imerejea, lakini haijarejea kinyonge, imerejea na Young Africans kukaa kileleni mwa ligi kuu Tanzania bara. Unazungumza kwamba sasa hivi tunaongoza ligi kwa pointi 2 na magoli ya kutosheleza na vipigo vinaendelea kutoka hapa katika uwanja wa KMC.
ya magoli.
Uzuri wake raundi ya kwanza tulitoka sana, kwa hiyo raundi hii ya pili tutakuwa na michezo mingi sana ya nyumbani, japo huu ulikuwa ni mmoja kati ya michezo ya kiporo katika vile viporo vyetu na tumekila vizuri. Sisi tunashukuru Mungu, labda kwa sababu wa Tanzania wao wanapenda kusikia ladha, tupate burudani kutoka kwenye mshairi wa Chama cha Mapinduzi.
Ambali sio ni mjeje.
Sheria ya serikali last born wa Dr. Mwinyi sasa hivi wananiita.
Tupe kitu kwanza kabla tujaanza kuchambua mechi.
Limepigwa mpira zigizaga, unagusa unaachia, tumemkanda Kagera Sugar goli 4 kakalia.
Unaachia kakalia, oh,
Wananchi tunapendaga, nyi wenyewe mnajua, gusa achia, twende kwao, wamekula goli 4.
mnajua twende kwao goli 4.
Wapeni taarifa Madunduka kwamba wenye ili kombe wamerudi. Yaani sasa focus yetu yote tunaliangalia ili kombe na makombe ya CRDB na mengine yote.
Focus. Focus.
Kwa hiyo Madunduka leo kama kusali tunaenda kusali Tabora, tufanyie kazi. Yaani tusiwe waongo.
Alafu Bini Mjeje, sisi yule ni bai wetu, wala wasijitekenye kwa hivyo vilabu vingine, wasije wakajua labda sisi tunaangalia.
Bas. Nishasahau kwamba Tabora afanye kazi, kumbe tunamsubiria mwenyewe.
Sisi waache washinde hizo wanazoshinda, watakutana na mwamba.
Ila
Tupo tunawasubiri.
Sasa Godi, yule mchambuzi anayepinga choo cha Engineer Hersi ameandika kwamba kama Young Africans ni bora, kwa nini hawajashinda goli 5 walizozishinda Simba Sports Club pale Kaitaba?
Wao wameshinda tano tano
nani kaandika hivyo?
Sasa shekhe yuko
Subiri kwanza, subiri. Nani kaandika hivyo?
Kwani Fumau mjui mchambuzi anayepinga choo cha Engineer?
mmoja ana kileo kwinyo, mchambuzi ana hater.
Unajua unajua kitu kimoja. Usichukue mafanikio ya mwenzio. Wewe mwenyewe utapata muda mrefu sana hiyo njaa kubwa.
Yaani hiyo ni njaa, hiyo ni njaa.
Kwa yule baba ana njaa.
Kuchukia mafanikio hiyo ni njaa.
Vibaya mno, na salamu zifiki. Ana njaa, njaa, njaa tena. Ikiwezekana sisi tutamchangia.
Ngoja niwaambie kitu kimoja kwanza, ngoja tuwaeleze ukweli.
Changia wachambuzi uchwala. Tafuta
Yaani umeona sisi tukipata selfie na rais wetu wa klabu ya Yanga ni kwamba tumepata selfie na kiongozi wa CAF. Yaani hiyo haiwezi kutokea kwa makolo.
Mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
Kama wanaweza kupata selfie na kiongozi wa CAF, basi watuonyeshe selfie yao mpigana nani. Yule ni rais wa umoja wa vilabu barani Afrika, chairman,
Jamaa asema nafasi ilikuwa try again, ila kuna namna upendeleo umekuwepo
na kula yake imeharibika. Kula itakiwa aende Mangungu siku ya kupiga kula, alitakiwa awepo Murtaza Mangungu, akaenda yeye kwa sababu tu ya choyo na usda.
Ali kula na kula imeharibika.
Kula ya Makolo ndio iliharibika katika kula zote zilizopigwa mpaka rais wa Yanga na kuwa rais wa umoja wa vilabu barani Afrika. Saizi amechaguliwa kwenye kamati ya mashindano ya CAF, pia wanaumia. Hiyo nafasi wangekuwa nayo wao ingekuwaje?
Mambo mengine elimu tu.
Shekhe, twende hivi. Injinia ndo ameshapata hiyo nafasi na kuna kuelekea atapata nafasi FIFA. Sijui wataongea ni make mimi najua kinachoendelea, sijui kama mnajua, kwa sababu rais wa vilabu barani Afrika ukimchukua na rais wa vilabu barani Ulaya ni maswahiba wakubwa.
duniani. Sasa
Yaani wewe yule Ashraf Hakimi hakuja Bongo kwa bahati mbaya, kwa sababu rais wake wa PSG ndio rais wa vilabu barani Ulaya, ndio aliyefanya connection na Engineer Hersi. Hata huyu Mzize huyu wenyewe mnasikia tutese ana tetesi, sio anatakiwa na bilioni mbili, bilioni mbili huko kwenye vilabu vya Afrika.
Wydad
Mimi ndio nakupa sasa hii. Mzize anatakiwa na Paris Saint-Germain, PSG.
hiyo mpya Godi,
Anatakiwa Ashraf Hakimi anacheza beki, Mzize anakula winga.
mzee wa grocery za michezo Huruma anakusikia.
Nakupa mimi, Mzize anatakiwa na PSG. Hivyo vilabu vingine vyote chombe za time tu.
Chaneni navyo.
Mzize anatakiwa na PSG. Anatakiwa ende akacheze winga alokuwa anacheza Neymar, akacheze winga alokuwa anacheza Lionel Messi, na jezi atakayokabidhiwa Mzize ni jezi alokuwa anavaa Messi PSG. Sijui kama unazo hizo taarifa, ndo nakupa exclusive.
Ndani.
Hiyo ni exclusive.
Mzize anatakiwa na PSG. Na hizo bilioni 2 mnazozisikia si yenyewe hata tuzitaki. Sisi tunataka bilioni 50. Mzize sio bilioni 2. Shekhe, goli alofunga leo umeliona? Thamani inaongezeka. Assist hivi wewe unajua thamani ya Mzize wewe?
Wanasema akiendelea kubaki ndo mnaishusha thamani yake.
Sasa hiyo kitu haiji bure bure. Hiyo kitu inakuja kwa sababu ya connection. Engineer ana connection na watu wa maana duniani. Wewe yule Ngungu boy ataongea nini na rais wa Raja Casablanca?
Ataka hapo si aliwafukuzaga
Presentation yenyewe kwa Kiingereza hawezi yule Ngungu boy akaongea na rais wa Casablanca. Lakini umemwona engineer bwana anakwambia my brother, anamtaja yule rais wa Casablanca pale. Afu mwamba ana bonge moja la ofisi pale kubwa.
Dude.
Watu wanamheshimu yule mtu mzito. Vilabu vyote Al Ahly, Mamelodi, sijui nani.
Dunduka. Dunduka yupo kwani?
Kolo yupo kwa mchongo mchongo tu. Shekhe, si tumeshashinda leo hapa, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Pateni za mwalimu, mpira la Kijerumani unaweza ukawa unaona kama uoni. Mwanzo kaanza Israel Patrick Mwenda anacheza kama winga, fullback wake akiwa Kibwana Shomari. Lakini namna ambavyo pateni imekuja kubadilika ndani, watu wamekutana na Chama, wamekutana na Pacome ghafla tu, yaani kutoka kumkaba Israel Patrick Mwenda mpaka unakuja kumkaba Chama na Pacome kwa pamoja, hiyo haikuja kirahisi rahisi, lakini tunashukuru kwamba mwalimu ameweza kulinda clean sheet na ushindi mnono. Wananchi leo tunaenda kuvimba juu ya table, tutajua si namna kufanya.
Hii kitu naomba nikumbushe kitu kimoja.
Naam.
Ramovic tangu ameanza mechi zake za ligi, labda mimi fikra zangu mbovu, hakuna mechi ambayo ameshinda goli moja. Au mimi fikra zangu mbovu.
Kweli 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 kweli, sahihi sahihi kabisa.
Tuzeni kawaambieni watu. Kamwambieni na yule wanayo njanja yule. Mfikisheni hizi salamu pia.
Kwani wewe mchambuzi yupi yule mwenye mijino ile
Mjina
Bwana Godi, mitandaoni huko kumechafuka.
hii bienu?
Dakika 35 zimemtosha Maxi Mpia Nzengeli kuwa mchezaji bora wa mechi. Watu wanasema upendeleo.
Naam. Shekhe Max kaingia kwanza kazua penalty moja, lakini ametoa na assist ya bao lingine moja. Ina maana amechangia bao zake hizi katika performance ya muda aliocheza, kafanya makadirio, yani muda aliocheza kazalisha bao mbili, lakini nidhamu ya hali ya juu, hajapoteza pasi hata moja. Kacheza dakika chache kapiga pasi 1284.
700, 700, 700 bwana, umekosea.
Kama wewe unanuna ama elfu moja na
700.
1700.
1700 kwa muda aliocheza.
Nimehesabu mimi.
Sasa wewe kama unaumia umia, lakini kazalisha bao hizi kwa muda aliocheza.
2.
Wengine wote walikuwemo humo ndani, wafunga bao moja, wamfanyeje, lakini yeye kazalisha bao mbili.
Alafu usikute waanzisha mjadala dunduka. Yaani basi tu. Kwa hiyo nitaka apewe nani?
Yule yule si yule yule mchambuzi Minjino.
Minjino.
Hivi karibuni kulikuwepo na story Young Africans ndio timu yenye safu bora.
Mswaki ana mchambuzi huyu na hata mswaki.
Yenye safu hivi karibuni
Unasemaje? Umesahau kuna mchambuzi akawaje piga mswaki na Minjino. Nani unasema swali lako?
Wanasema hivi karibuni Young Africans ndio ilikuwa inaonekana kwenye zile timu kubwa ndio timu yenye safu dhaifu ya ushambuliaji. Imekuwaje sasa ile timu yenye safu dhaifu hivi sasa ina goli 38? Kipi kilitokea hapo Godi katikati?
Hao walikuwa wachambuzi wenye wivu tu shekhe, wenye wivu tu.
Wakina Minjino.
Lakini kwa idara yetu ya ushambuliaji hakuna timu yoyote Afrika Mashariki yenye idara bora ya ushambuliaji. Huwezi kuwa na Pacome, una Chama, una Azizi, una Msonda, una Dube, una Mzize, alafu ukasema idara yetu sisi ni dhaifu, ukaifananisha na idara nyingine ya timu yoyote.
Musonda ndani.
Thamani ya kikosi chetu sisi, yani sisi tunaweza tukawekwa level moja na Real Madrid. Sheikh, hiyo sio tu yani alafu msione labda kwa sababu tumetoka kimataifa
Ile ya kina Kylian Mbappe.
Kwa wabovu.
mkahisi kwamba sisi ni wabovu. Madrid mwenyewe anacheza playoff, lakini kama unaweka squad yake na Aston Villa ni tofauti. Ukichukua sijui lile wale wamefuzu kwenye lile moja kwa moja ukamfanisha na Madrid na Manchester City ni vitu vile tofauti. Unaweza ukawa na quality kubwa ikatokea tu watu wakakupapatua ukaondoka. Sisi tumetoka kwenye mashindano, sisi tuna timu bora kuliko timu yoyote Tanzania, kuliko timu yoyote Afrika Mashariki na Kati, kuliko. Na kama kuna mtu anaona wana quality kutuzidia, walete hapa mchezaji mmoja mmoja tuone quality yao. Hivyo unafikiri wale wamekuja mpaka wanamtaka Mzize, hawajamuona huyo hawa, sijui hawa chazi hawa, hawajamuona, hawajamuona, hawajamuona Kitale, hawajamuona.
Hawa.
Kwani wanamtaka Mzize? Shekhe, quality, sisi tuna quality.
Chazi yao.
Godi imetosha, shukrani.
Chazi hawa si eh?
Utaua imetosha.
Man City wako wanacheza playoff, Madrid playoff, lile huko Aston Villa kashaingia.
Huo mpira tu duniani uko hivyo sehemu zote, lakini ukiona sasa watu katoka Yanga basi wanaona bonge la stori. Sisi tuko vizuri na kama wanaweza tukutane Upaso.